Anaconda Show hosted by Annita Dave.
Sasa nakuuliza aje, umesikia tunalalanga na yeye, unataka aje?
Every single day.
Mnaangaliana aje?
Sasa si amekwambia venye amenisave ama ulikuwa unangojea nisave aje?
So guys, nimebidi ninunue credit before nitoke hapa. Ati venye madhi anasema ati simu yake iko hapa, sijui iko wapi. Hmm? Champe kwani afiki leo?
Anakuja.
Huh? Umempinia location? So guys, nataka tupige simu. Bro, si unajua namba ya mama yako na kichwa?
Jaribu upige hiyo simu.
Mbona unamwambia sipige?
Anapiga simu yangu kama nani? Mimi simu yangu.
Unaficha simu mbona?
Sisi hatuna simu hapa.
Acha nikuwekee hiyo namba.
Hebu jaribu upige hiyo simu. Usipige
Tulia mama.
Shida ni nini?
hiyo simu.
Tulia mama.
Anapiga simu yangu ya nini?
Tulia.
Ni ya nini simu yangu unapiga? Eh?
Mam, si usimame hapa.
Mbona unapiga simu yangu?
Mwambie kwanza atulie.
Na si usimame mam, tupige simu. Si umesema
Kwa nini unataka kupiga simu yangu?
Ndio hiyo hapa.
Hiyo namba unapiga si yangu.
ni ya nani?
Hiyo simu sio yangu. Hiyo simu sio yangu.
Ni ya nani? Guys, inaitana.
Hiyo namba sio yangu mimi. Hiyo simu sio yangu mimi.
Hii simu kwa mfuko.
Hiyo sio namba yangu hiyo.
Hizi ni namba yako madheni unatumianga.
Hiyo sio namba yangu mimi. Hiyo simu sio yangu.
Guys, hii ni simu.
Nakana simu na ni yako hii.
Si yangu.
Hii si simu ya mama.
Hii simu sinakwambia si yangu.
Mnaona guys, tumewekewa namba nini?
Wewe labda umepiga namba yangu ile ya kitambo.
We kila kitu unakana bro,
Hiyo namba
Usionyeshana sana.
kila kitu unakana.
Labda umepiga namba yangu ya kitambo.
Namba yako ya
hiyo
Hii si simu ya mama.
kitambo aje?
sio mimi line yangu ni replace.
Madhesi nimekuwa nikikupigia na hii simu na unatumianga hii.
Hiyo sio line yangu.
Ulireplace.
Nilinunua line nyingine.
Director, hebu nikuwekee tu.
Hiyo ilishauzwa. Hiyo sio yangu.
Hii simu si ni ya mamako.
Hapana.
Hebu jamaa rudie hiyo namba tena tu confirm namba ya
Ah, hiyo simu
Eh, tu
Acha
sio yangu.
confirm by the way.
nirudie.
Anaweza kuwa anapiga namba si hiyo.
Haya.
Hiyo namba si yangu.
Nikosea namba ya mamangu.
Karibia hapa director.
Hiyo namba si yangu.
Unaweza kuwa unakosea namba moja
Rudie hiyo namba.
Ah, namba siko
ama mbili.
Hakuna, hiyo namba umekosea hiyo.
hapa. Namba iko hapa.
Upiga tuone kama namba yangu ita display kwa hiyo simu.
Hakuna, hiyo simu sio yangu.
Eh. Msikize vizuri. Uniambie simu inalia wapi?
Hii simu hata inafaa iwake ikipigwa hii.
Hiyo simu sio yangu mimi. Ninamwambia hiyo namba sio yangu.
Acha tuone guys.
Hiyo ni
Hiyo simu sio yangu.
Ve, hiyo ni simu inaitana hapa.
Hai.
Hiyo simu, hiyo simu ni hiyo simu.
nikikata inanyamaza. Alafu hapa watu wanasema ati hapa sijui
Unasema si ya mama.
Hii simu si ya madhe.
nini.
Hiyo
Ni ya nani?
Hii simu ni ya rafiki yangu.
simu sio yangu mimi.
Guys, unajua ningekuwa
Nilimuuzia hii simu.
Saa hii umetoka kusema sim card ni yako ya kitambo, tena unasema ni ya rafiki yako bro.
saa hii ningekuwa nimekugonga.
Unaona watu ni mafala ama?
Hii simu si ya madhe.
Unasikia venye
Si
Unaona watu ni wajinga.
anatubeba?
umenipata nayo kwa mfuko? Ni mimi nilikuwa nayo kwa mfuko. Hii ni mimi nilikuwa nayo kwa mfuko. Madhe amesema simu yake aliacha kwa nyumba.
Na hii
Hajabeba.
Hii simu ni yake, amekuwa akitumia hii simu ni yake hii.
Niliacha kwa nyumba.
Hizi simu ni mbili. Hiyo hii ndio
Sinajua simu ya mama.
Zinafanana. Simu zinafanana.
yangu guys. Eh?
Eh?
Hii simu ndio nilichukua ya kwanza pale ikiwa imefichwa.
Simu zinaenda zinafanana.
Hii nayo tumecall ikajitokeza kwa mfuko ya kijana.
Simu zinaendaga zinafanana.
Eh, zinafanananga.
Simu sio yangu.
Sisi juu ni wajinga hatuelewi. Hebu tandika hiyo leso hapa tukae hapa chini, hiyo ndio tunakalia. Tuangalie hizi message. Eh?
Hiyo simu sio yangu.
Wakuja hapo. Hebu kujeni hapa. Hatutashinda kitu moja hapa. Eka hapa. Madhe ama nikuitie makarao saa hii, sio kesho. Hmm? Sio kesho.
Mimi najua
Hii hata kama tujui kama mmefanyia ile mambo zenu huko.
hata kama mnaitisha makarau ni sawa tu.
Hebu kaa hapa chini.
Mimi siwaogopi. Bora mimi nitasimama na ukweli.
Kaa hapa hii side madhe.
Nitasimama tu na ukweli.
Simama na ukweli. Hiyo ni shida yako. Kaa hapa na wewe. Bro, kaa chini. Nataka tuangalie hizi simu zao. Shika hii director, niwekee hii. Watu wasione kama tunawadanganya.
Hakuna kitu amesema tunafanya sisi.
Kuna simu.
Sisi tulikuwa
Yaani hamtaki kukalia ile leso juu mnajua kile mnafanya, si ndio?
hakuna kitu tulikuwa tunafanya.
Hapana, si hatujafanya.
Eh, mlikuwa mnafanya.
Hakuna kitu tulikuwa.
Hakuna.
Sasa si mnaona sisi ni wajinga.
Sisi tunasema tu ukweli.
Hatuelewi. Hmm?
Kila kitu mnakana na ukweli inaonekana.
Sisi tunasema ukweli. Hiyo ni ukweli iko.
Mnakana kitu ukweli inaonekana.
Sasa ni ukweli gani iko hapo?
Hebu nisogee hivi niweze kusikia sauti yako.
Hakuna ukweli iko hapo.
Hata hakuna ukweli kwa hapo.
Hakuna.
Sisi
Simu imepatikana na kijana.
Pale tumepata mmetoa nguo mnashikana, bado mnakana, kila kitu mnakana na inaonekana ni ukweli.
Unajua hizo ni zako umeona.
Unaona watu ni mafala.
Hizo ni zako umeona hizo.
Na
Hakuna kitu umepata
Mm.
asharudisha panti saa hii.
tukifanya.
Time mwenye tumezima kamera amesharudisha.
Wewe umeona hizo vitu zako hizo.
Hmm?
Mm. Mm.
Hakuna kitu tulikuwa tunafanya.
Hakuna kitu.
Kabangi sijui kwenye amepeleka kivaa viatu.
Mm. Mm.
Au umeficha uvurute.
Bangi sijaficha.
Hey. Hey.
Mi bangi sijaficha mimi.
Mi nastukanga sometimes juu ya kupata watu hawataki kuitikia na wameshapatikana.
Sasa tutakubali tukubali aje na hakuna evidence.
Hakuna evidence, hakuna evidence ya kusema inaweza kuwa
So hiyo sura tumepata hapo hakuna evidence.
Hiyo suruali.
iliachwa hapo na mtu walikuwa wanafanya mambo yao hapo wakaacha hapo.
Mm. Mm.
Hatukuwa tumeiona tukiingia.
Kama nyinyi walikuwa wanafanya kama nyinyi,
Na sisi hatukuwa tumeiona.
Hakuna kitu tulikuwa tunafanya.
Mm.
Wanakana tu kitu
Hakuna.
kitu inaonekana tu.
inaonekana live. Inaonekana tu vizuri, ndio hii imeonekana mmefanya, lakini bado mnakana.
Sisi hatujafanya kitu mbaya. Hiyo ndio ukweli iko. Hatujafanya kitu yote mbaya.
Mwambie mwambie.
Mm. Sisi hatujafanya kitu mbaya hapo.
Na mwambie hakuna kitu tulikuwa tunafanya.
Mm. Mm. Ndio maanake namjaribu kumuelezea na aelewe.
Elewe.
Mm. Itabidi tu aelewe, si hatujafanya kitu.
Aelewa, anaelewa, anaelewa na nyinyi wenyewe hamtaki kusikia kenye mnaambiwa na mshapatikana.
Mm. Sasa tutasema aje? Kupatikana haina shida lakini hakuna kitu mbaya tumefanya. Wewe umeona tu zako. Mm. Lakini ukweli
Director, wewe umeona nini?
Huyu jamaa hata nashindwa anakana nini.
Anakana nini?
sasa tutakubali tukubali aje kitu yenye tujafanya.
Eh?
Ukweli yote inaonekana,
Eh.
Alafu time yenye tumewaona
kwa nini?
Kwa si umeitisha hapo vibaya sana.
na vae na akaanza kututisia hapo, jaribuni mfungue hiyo kamera.
Mimi unajua sasa hata kitu yenye umefanya makosa ni hivyo venye kwanza umekuja na makamera hapo.
Hii ni dress umevaa ama ni nguo?
Eh, ungetuambia unakuja.
Hiyo umekosea sana hiyo.
Ona hata kaguo kenye amevaa. Ona hii ndio nguo unavaa na msichana wako.
Ungetuambia unakuja tu.
Ni ya nini ile sasa unakaa nayo?
Si bora ni nguo. Hmm? Si bora nguo.
Bora nguo hii fupi hivi.
Eh. Shida iko wapi kwa hii dress?
Madheani hadi ujiheshimu, hii ni nguo ya kuvaliwa na mzazi kama wewe.
Sasa hii sasa eh?
Yeye ni binadamu kama binadamu wale wengine.
Tena amevaa na mko kwa kichaka na bado mnakana.
Sasa nitafanya aje?
Hakuna kitu mimi nimefanya.
Lazima nivae nguo inafika huku.
Nguo iko na ona venye iko na
Eh,
Eh?
sika.
no.
Ah.
Hakuna kitu tulikuwa tunafanya.
Karibu uone mataanye yote.
Hakuna kitu tulikuwa tunafanya.
Hakuna kitu mlikuwa mnafanya mtaki kuamini.
Hakuna,
Na tushawaona.
Sasa tutafanya aje? Na
tulikuwa tumetulia hapo tunaongea na mama.
eh.
Na
Unajua tusizida kitu moja.
naambia bro, mzae
Hii simu ndio ilikuwa yako, si ndio? Niwekee password. Take. Hmm? Si nafanya hapa hataki ku eh.
Unajifanya hapa sijui aje.
Hmm? Unasema hapa sijui nini. Hmm? So guys, nataka tusanitize simu right now, not tomorrow. Tuone evidence kama kuna kitu ilikuwa ina happen. Juu hawataki kusema na sisi tumeshaona kenye walikuwa wanafanyana. Si umeona Dave akimpiga kiss. Eh? Bila sisi kutuona. Wanajifanya hapa wako kwa mapenzi. Nyenyenyenye. Na mtaki kuitikia. Ma'am. Hadi umevaa kofia ya kijana yako.
Ndiyo jua nayo ni kali.
Unasikia walikuwa wamekuja kuchill, lakini anasema jua ni kali. Imekuwa kali saa hii. Eh? Imekuwa kali saa hii time yenye mmepatikana. Seriously.
jua imewaka.
Sawa.
Najua na mmejianika kwa kichaka.
Imagine. Unatuambia huyu mtu anatubeba aje?
Ilikuwa ni kupunga hewa tu at least. Mm.
Eh.
Mm. Unajua saa zingine watu kama mnaongea at least saa zingine mnahitajiki ka nini ka fresh air nje at least mnaongea.
Tulikuwa tu tuna breathe. Eh. Hewa. Mm.
Mm. Lakini sasa nyinyi
Saa hii ni mali yako, unakaa na kijana kwa kichaka. Madhe, tumewapata kwa kichaka. Hiyo ni mali mnakaa na kijana yako.
kuja mnaanza.
Wewe nikuulize, mara yako ya mwisho kukuja home ilikuwa lini? Ndo ukuje saa hii utupate hapa. Unajua tunaishiaje na mama?
Alienda juu ya nini? Juu kuna
Alienda, alituambia ameenda kutafuta pesa na akaenda.
Haya, waeleze ulienda juu ya
Bro,
Tukaachwa mimi,
nini?
mi nilikuwa nimeenda kujituma, unaona ile kujituma.
mom na dadi mwenyewe akaenda.
Mi nimekaa hapa nimeona madhe ametoka wera, acha mi nikajitume kama first born, unaona. So si mi ndio nikaingia mtaa kujituma, na huyu kijana
Mm.
Kuja ule
nilikuwa namtumia pesa, unaona. Kumbe pesa alikuwa ananunua bangi, wanavuta na mkolo.
kuja kutuangalia
Mi hadi nashangaa rada ya huyu kijana ni gani?
Mkuru anavutanga.
Si unaona alikuwa anamficha kama bangi imefichwa kwa kiatu yake, na bado anasema sijui ati si yake, ati kijana havuti bangi.
Eh. Mm. Mm.
bangi.
Bangi huwezi kuwa imejileta hapo.
Sawa, nakubali ni yangu, mimi nakubali. Mimi nilikuwa nayo eh.
Unakubali ni yako.
Mimi nilikuwa nayo.
Hey.
Nasikia sasa watu wanakubalingi time wenye washapatikana. Na Bereni alikuwa nakana.
Lakini singekubali bangi nao si kitu ya kutoa hadharani, singekubali ipatikane, ndio maana nilikuwa nimeficha.
Juu sasa umetudharau, umeona sisi si makarao. Tutakuweka ndani ukidhani sisi ati ni hivyo hivyo.
Hawa watu hadi ni vitu mingi basi wanaficha.
Eh?
Hawa watu.
Unavuruta mbele ya mama yako.
Ingine
Kwani una respect kwa mama yako?
hakuna kitu ingine tunaficha.
Hakuna kitu ingine tunaficha. Hmm? Hatufichi kitu ingine.
Shida yenu ni kukosa kuitikia, hamtaki kuitikia, lakini ni sawa. Hebu niambie umesave aje mama yako?
Nimsave mom.
Mom. So hebu tuone. Hoi, mi sioni mamu huku. Sioni mamu huku. Sioni mamu WhatsApp. Sioni mamu WhatsApp. Naona tu IMEI. IMEI. Who is IMEI?
Mimi ni rafiki yangu.
IMEI. Hebu tufungue message zake. Ehe. Mara ya mwisho kuchat ilikuwa jana jioni. Ilikuwa jana jioni saa ngapi? Saa 10:30. Can you tell me hii namba ndio tumepiga kwa mama yako?
Ndio hii yenyewe.
Huyu ni mama yako?
Walai ni yenyewe ndio hii.
Unasema umemsave mama.
Nimesave mama yangu mama. Jina yake mama.
IMEI.
Mimi ni rafiki yangu.
Oh, guy.
Mimi si mama yangu.
Bro, hujui namba ya mama yako?
Naijua vizuri tena sana.
Na si ndio tumepiga?
Tunaambia bro, hiyo tenje.
Na tena akasema ati ni yake ya kitambo. Kwani unajitext bro? Si umesema ni yako ulikuwa umeregister.
Ndio anajitext.
Kia kitambo unajitext, like unajitext, unaona watu ni mafara tu, unajitext.
Hiyo unaweza kuwa una confuse. Una confuse hiyo namba, hiyo namba si ya madhe.
Na si ndio hii hapa
Na si ndio hii?
Hiyo hiyo.
imeseviwa.
IMEI.
Mimi si mama yangu walai.
Unakana kila kitu.
Mama yangu ni
Ameseviwa kitu fulani hata huwezi dhani. Eh?
Mimi ni rafiki yangu, best yangu, tunaongeanga na yeye WhatsApp.
Guy. Haya. Unaongea na yeye WhatsApp. Guys, tuone message zenye ziko ndani tuone kama ni rafiki. Si ndio ama ni aje Marcus? Haya, IMEI.
Ni dem,
Tunasoma message za IMEI. He. Mama yako. Na rafiki yako. Yaani umeanza kusema mama yako ni rafiki. Kai, hii dunia itatuonyesha mambo. Sawa. Guys, tunasoma message za jana venye nimesema saa 10:30. Haya, tusome. Uangalie usiseme ninawekelea mama yako na brother yako. Hatuko wapi? Niko kwa nyumba. Unafanya nini? Kutulia tu. Akamuuliza, form tunakaa tulale pamoja leo ama unaona aje? Kuna hata kuna kitu nilikuwa nataka ukuje tuongee na wewe babe. Ah?
Ni madhe unaita babe kijana tena.
Nakwambia ni rafiki yangu si madhe.
Rafiki yako.
Hii si ni namba ya mam kijana.
Hii si namba ya mama yako. Unasema hapa ati ni yeah?
Huyu ni rafiki yangu. Huyu ni rafiki yangu si madhe yangu.
Na namba ni yake.
Namba ni ya nani?
Mimi nawaambia mimi laini nilinunua laini ingine.
Namba ulikuwa unasema ni yako ya kitambo.
Hiyo laini ilishauzwa. Hiyo laini si yangu.
Mazee nilikuwa nakupigia na namba gani?
Hiyo namba si yangu.
Namba nimeishi kutumia ni hiyo.
Si hiyo.
Wacha kudanganya.
Wewe unakosea namba.
Hii si ni namba yake.
Hii ni namba ya madhe ndio hii.
Unakosea namba. Hiyo sio namba yangu.
Na mfai kuwa mnasoma text zangu hivyo hadharani bado. Ni mnafaa mna
Lazima tusome. Umesema IMEI si mama yako.
si mama, si mama yangu.
Ukasema ni rafiki yako. Haya, tuendelee.
Yeah.
Tumefika kwa babe. Akamwambia, hey, siku hizi ma style zimekuwa mingi hadi nastuka, kwani kuna mwenye mwingine anakufunza kubendova.
Usisome text zangu mama. Si
Akamwambia hapa alimuita my son, wacha kujali juu baba yako Alikuwa tu hivyo kama wewe kunipe utamu zaidi, lakini akakuja ikamuishia.
Unaona?
I think wewe ndio uliachiwa
Unaona?
Tulia.
utamu sasa. Ati I love you, I love you too.
Saa hiyo bado mtakana.
Mnapendana. At least amekuita my son. Si ndio? Tumeconfirm vizuri ni mama yako. Na unasema I ni rafiki yako. Yes, mama yako anajua analala na sahani yake. Lakini bado mnaenda mkikana. Maneno imekosekana, wamenyamaza.
Saa hii bado mtakana bro.
Waulize kama watakana bado.
Hii bado mtakana.
Hmm?
Kitu yenyewe imeonekana vizuri. Namba unasema ni yako ya kitambo, namba ya madhe.
Wanaona sisi ni wajinga
Mnaitana babe na madhe.
na wanabiana mastyle.
Ni shetani gani imekuingilia?
Mastingo.
Si wasupa ni wengi huku nje. Umeona tu uende na mamako mzazi.
Wewe hata ni kijana mdogo huwezi pata, yani umeona ukaona huwezi pata msichana. Eh? Huwezi pata msichana wa rika lako. Kademu kazuri kadogo. Acha na mama yako. Mama yako utakuja kuzaa mtoto na yeye. Seriously. Eh? Utakuja kupata mtoto na yeye seriously. Na ni nini sasa kukuja kufanya ati unalala na mama yako? Umenidanganya huyu si mama yako. Huh? Ukanidanganya. Kumbe ni ukweli.
Tuko hivi.
Ukasema hiyo suruali si ya mama yako. Ukasema viatu si zako.
Sivyo?
Sijui nini bagi, sijui si yangu.
Vile tuliachwa home, tuliachwa mimi na madhe. Hadi dadi mwenyewe alienda akatuacha.
Alienda akawaacha.
Akaenda akatuacha. Hatujui,
Aliwacha juu ya nini?
hakutuambia akienda.
Mm.
Sisi tulishtuka dadi aingie home kama kawaida jioni.
Mm.
Na hajai tupigia simu mpaka wa leo.
Na mkimpigia?
Simu zake hizo namba ni mteja.
Mm.
Haziingiangi hizo namba zake.
Mm.
Na hatujui mahali yako. Hatujui hadi uliza mama hajui mahali dadi alienda.
Yeye alitoka tu, alisema ameenda. Na vile alitoka hivyo ikawa ni basi.
Mm.
Huyu naye amekaa bila kukuja nyumbani. Saa hii ndiye anaanza kukuja hapa kusema sijui anasikia, sijui anasikia nini nini inaendelea. Na hajui venye huwa tunaishi.
Nadhani mi ndio sijui hiyo uchungu. Pia mi najua ile kitu tunapitia juu mzaya yuko.
Alienda juu ya nini?
Si hatujui.
Mi sijui, mi all of a sudden
Mi hakuniambia alitoka.
Hujui baba yako kwenye alienda?
all over alikuanga na tulikuwa tunamuona and then all of a sudden ndio huyo
Mm. Mm. Tena.
hatumuoni tena. Tukakuwa tukijaribu kupiga namba yake haingii.
Mm. Mm.
Nini haingii, simu zimezimwa.
Mm.
So unaona ile tumemtafuta kabidi tume give up.
Mm. Mm.
Juu unajua tumemtafuta for so long.
Mm.
So ndo nashangaa saa kitu kama hiyo mi mwenyewe naifeel.
Mm.
Lakini mbona we ukiifeel ati lazima ati muende na mamangu. Mamako pia mwenye amekuzaa kijana.
Huwezi elewa.
Siwezi elewa nini.
Haelewi nini? Fanunua vizuri basi kwenye aelewi, aelewe basi. Mm? Ni wapi haelewi ukioga, ukisikia venye anakuongelesha? Fafanua vizuri basi.
Si venye dadi alienda, si tumeachwa tu fight for survival yetu mi na madhe. Mi nimeingia, mi niko stage kila siku, kila siku najaza magari.
Kwani huyu mnamweka akiwa nani kwenu?
Magari ndo at least nipate hiyo punch ama so 8 nilete kejani tukule na madhe. Unaona? Wewe ni do tu unatumaga ukujangi kutujulia hali, ukujangi kuangalia mama.
Si heri mwenye anatuma hiyo pesa kuliko mwenye hatumi hata.
Mi nilitoka nje kujituma juu yako bro. We mwenyewe unajua hakuna kitu sijafight kuhusu stori zako mkuwa na mama hapa.
Mm-hmm. Nilisikia ukisema ameshaikuwa rehab. Ni ukweli?
Si ndio alikuwa aliabu kijana ameharibika, alikuwa karibu ameharibika kabisa.
Mm. Kichwa.
Unaona, mi mwenyewe nikajitolea, nikakopa kopa tu pesa huko, mi nikampeleka kijana alia.
Mm. Mm. Mm.
Kijana ndo ametoka nikidhani atarekebika, ndo kidogo amerudia tena hizi drugs.
Mm.
Mi hadi nashangaa huu kijana shida yake ni gani?
Hauelewi.
Mi sielewi kabisa mimi, labda atuambie juu hadi vitu anafanya ni vitu hadi mbele ya Mungu ni vitu zimekasiwa.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Mi hadi nashangaa labda huyu kijana ni gani?
Mm.
Mi hadi nimeshindwa tu cha kusema juu naumia.
Mm.
Naumia.
Dadi yako wapi? Kitu ya maana unafaa kujua.
Ulize mama yako, maybe wanaongea na yeye.
Sasa mi naongeaga naye na mi hata simu zake haziendagi.
Hadi mama mwenyewe anasema ajui.
Si ndio maana yake nikakupigia simu nikakwambia ukuje nyumbani. Eh? Alafu sasa umekuja umeanza kutoa vurugu, umeshaanza kutuletea watu wa kamera.
Ulimpigia lini?
Sasa mi unajua hata sielewi. Eh? Si ndio nimempigia juzi nikamwambia, akaniambia atakuja, lakini hakuniambia atakuja siku gani.
Uelewi.
Si ndio hii ametutokelezea tu pup, hata tuelewi.
Hey.
Hata hatujaongea chochote.
Hadi hatujaongea kitu chochote.
Eh.
Kwa hivyo hiyo ndio tabia mmekuwa mkiendeleza. Sa madhuru kuna nipigia simu nikuje ni witness kitu kama hiyo ama.
Ilikuwa nini?
Mimi nilikuwa nakuita ukuje tutafute baba yako. Because mimi simshikagi na simu. Wewe na ukaona vizuri, ututrack ututafute na watu wa kamera. Eh.
Si lazima angeturaga, kwani mlikuwa mnataka afanye nini Mungu wangu?
Kwani ungefika nyumbani, ungetugojea nyumbani?
Kwani ni vibaya kufanya hivyo?
Kama ungetugoja nyumbani, shida ilikuwa wapi?
Ungetupigia simu, unipigie simu uniambie nijitayarishe unakuja.
Eh, ama upige simu nimefika. Eh.
Hivyo na mimi nijipange nakuja.
Kwani nafaa nipige simu nikikuja kwetu nyumbani?
Na simfanye
Nafaa nipige simu, si ni kwetu nakuja.
Una taarifu wenye wako nyumbani wanakaa rada.
Hiyo simu ya baba yako ni kuingia inaingia inafika mwisho ama ni kuingia ingia?
Hiyo simu haingiagi, inaingiaga mteja.
Ingi kabisa mteja.
Toka alitoka, it's like 2 months now.
Vizima.
Hapatikani. Eh.
2 months now. Hapatikani. Utanipea hiyo namba. Guys, I think tuingie kwa simu sasa ya mom. Tuone na yeye wenye anachatingi na wao. Shika simu yako. Stay tuned guys. Tuingie kwa simu sasa.